Mimi ni Mjaluo kamili, Jaluo kamili wa Homa Bay County, na mimi mamangu hakukuja na mimi. Mimi nilizaliwa by birth na mamangu hakukuja na mimi by bus. Nataka nimwambie Wanga hivi, wewe nilikupigia kura ukiwa women rep, tukakuja na wewe hivi mpaka sasa hivi wewe ni governor. Kama umechukua chakula yetu unapeleka Kisumu, asante, wapeleke kule, wapeleke kule, na sisi tunakungoja 2027. Tutang'ang'ana wewe vizuri sana, na mwenye tunaweka hapo tukikutoa ni Oyugi Magwanga. Wewe lazima ukae ukijua, hata mkisema nini, hata mkirukaruka aje, Orengo ni damu, Raila mifupa, na nyinyi mnaenda nyumbani. Sisi tuko kwa Linda Mwananchi na mutaleta intimidation hapa. Wewe beba mchele pereka, beba relief food yote pereka wa Kisumu. Enda ufinance brother yako anaitwa Jadolo, enda kwe MP huko.
Hawezi.
Aenda kwe kama atakuwa kwe, kama atakosa kuwa pia ni sawa, lakini wewe tunakung'oa unaenda nyumbani. Wewe unaenda umekula ya kutosha, umenona mpaka hata kutembea ni shida.
Next.
Sasa ukae ukijua hiyo Homa Bay ni Linda Mwananchi, the next governor atatoka kwa umbrella ya Linda Mwananchi.
Mr. Speaker, usikuwe biased.
Mimi nakwambia kama voter, mimi ni Owen Comedian, natoka Kabondo constituency, Kondi Nyikwen, na mimi nakwambia Wanga, wewe pora tu Homa Bay, endelea kupora Homa Bay.
Asante. A minute, a minute. A minute.
Protect me, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, usiache mtu aongee.
Protect me.
We bana,
Protect me.
Hapa hakunanga mambo ya kunini. Ni mtu anaongea na inaisha.
Tie kitie.
Protect me.
Simwache aongee amalize.
hii si bunge bana,
2 minutes more. Oya, we.
ama tufunge basi, mtaongea.
Haya, nimemaliza. Nikimaliza hivi, wacha nimalizie. Mambo ya Gunism mimi sitaingia sana. Ukuwe wewe ni mtu wa tuta, mtu wa one term, gun ni gun. Mimi naomba tu Mr. President William Samoei Ruto, you have authority to kumalizana na gun wote hapa Kenya. Si ati Linda Mwananchi wakipeleka siasa yao Central wanapigwa, wakienda kuomba Kisumu wanapigwa. Saa hii tunataka kwenda Taita Taveta tunapigwa tena. Hapana, maliza wa goose waende watafute mjengo wafanye.
Thank you, thank you member. Asante.
Asante sana.
Haya. Kwa majina naitwa Kevin Alwar,
Ehe,
Jaluo ya Mombasa.
mkora.
Good.
Mr. Speaker, hawa watu hawajalia. Hawa watu hawajalia, watalia. Wanasema ni goons, na hao ndio wanachukua watu hapa Nairobi, wanaenda kujilinda nao kule na wanawageukia. Tukijua hawa watu wenye tabia mbaya mbaya, vifua kubwa, wenye wameenda siasa huko Kisumu juzi, tukawagundua, tukawamulika, wakatandikwa, wanasema sijui goons. Watu wa tuta hatupendi kelele na tukuwa huko, eh? Wanajaribu kukua popular na kuhaya watu waende watengeze, walete kelele mali wako na mkutano zao, alafu wanaita watu goons. Mr. Speaker, hawa watu watalia sana. Hii script wanachora tunaijua. Wanaenda wanaleta watu wanafanya vurugu kwa mkutano zao, alafu wanaita watu ni goons. Hakuna goons walikuwa Kisumu. Hakuna Wajaluo wanabebaga mishale.
So wale ni Wakalenjin.
Wale wenye walikuwa pale ni Masai walibeba kutoka Nairobi. Mkale haezi enda kuleta shida Kisumu. Mkalenjin na Mjaluo ni kitu kimoja ambaye ni two term. Nikienda Homa Bay, kuna watu wanavuta bangi alafu wanakuja kupiga kelele na jina ya Gladys Wanga. Wanapiga kelele nge, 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 nge. Uliona Gladys Wanga na lori? Ulimuona? Ulimuona wapi? Enda uangalie venye kazi yenye Gladys Wanga anafanya Homa Bay. Gladys Wanga amejenga Homa Bay. Homa Bay ndio town kubwa in Nyanza ikifuata Kisumu. My friend, tuache kuchafua jina ya Gladys Wanga. Gladys Wanga anafanya kazi, na kama alifanya makosa, uko na uhuru ya kwenda kotini kulilia haki yako. Gladys Wanga ni msafi kama pamba, kama pamba cotton. Mr. Speaker, Yeah.
Protect.
Can you protect me from these shenanigans?
I'm protecting you.
Thank you, Boloyang.
Just go on.
Mr. Speaker, Ni kibuoro Mombasa kidogo. Mr. Speaker, gavana Mombasa ni mmoja na anapiga kumi zake bila break, Abdulswamad Sharif Nassir.
Ichore.
Mr. Speaker, watu wanafanya mikutano usiku na mchana, na Waswahili hawakukosea waliposema miti yenye matunda ndio inapigwa mawe. My friend, sisi kama Wabara, sisi kama Wajaluo, Wabaluya, Wakamba, Wakikuyu, tunajua gavana mwenye anarudi kwa kiti ni Abdulswamad Sharif Nassir.
Huyu msichana
Na wewe Machele, Machele retire uende nyumbani sababu Lulu Hassan anaingia. Thank you, Mr. Speaker.
Alete ya machele.